Madam, mbona umerudi mapema? Nilitegemea sio wa kurudi sasa hivi. Lakini madam, pia kuna mtu amenipigia ameniambia Michael anaumwa sana sana, zaidi ya sana, na amepelekwa hospitali, ameumia. Madam, sijui ni nini ambacho kitakuwa kimempata boss Michael, sijui kabisa, kwa sababu boss Michael ninavyomjua mimi sio mtu wa kujiingiza katika matatizo. Kwanza alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Ni nani huyu ambaye amemsababishia matatizo yote huyu? Na kisha tukamtafuta, hatukumpata kwa wakati. Angalia sasa, napigiwa simu, naambiwa kwamba anaumwa. Kwa hiyo hapa nilikuwa natoka niweze kwenda kumwangalia, lakini pia umenishangaza. Ulikuwa umeenda lunch na ulisema kwamba utamalizia huko muda wako na kurudi baadaye kabisa na hautokula nyumbani, lakini umerudi mapema. Kuna kitu gani? Kuna tatizo gani? Samahani kwa kukuuliza bosi.
Rodrigo, umesema Michael amepatikana na ameumia. Ni nini kimemuumiza? Hawajakupa taarifa zozote? Usijali kuhusiana na mimi, nitakuwa sawa tu. Cha msingi ni sisi kwenda hospitali na kwenda kumwangalia Michael. Eh? Wamesemaje? Umezungumza na huyo ambaye alimpeleka hospitali? Alikwambia basi hata ni nini kimemkuta? Kwa sababu hata mimi nashangaa. Michael alidisappear tu hivyo na hakuonekana. Halafu baadaye, unajua, ngoja nikwambie kitu Rodrigo. Kuna watu ambao Michael alikuwa anawafuatilia, aliwaona kama sio watu wazuri, na walikuwepo pia kwenye harusi ya dada yake. Aliona michezo inayoendelea sio mizuri, akawa anawafuatilia. Sasa sijajua labda ndo hiyo sababu ama ni kitu gani, kwa sababu mi mwenyewe nimeshangaa. Hebu ngoja nibadilishe nguo tuweze kwenda.
Kiukweli hawajasema chochote. Walichoweza kuniambia tu ni kwamba bosi anaumwa, tena anaumwa kweli kweli. Na mimi naona huu muda ambao tunakaa hapa na kuulizana maswali hapa na pale, tukimbie hospitali, labda huko tutapata majibu kamili. Haya yote ambayo tunaulizana hapa tutayapata huko, kwa sababu mimi na wewe hatujui. Na kwa nini hawafuatilia hao watu? Hawakuwa watu wazuri, yawezekana hao ndo ambao wamemzuru. Na wakati wote huwaga namwambia boss Michael anapokuwa anafanya upelelezi afanye kwa utaratibu, asiende tu kwa pupa pupa, asiende kichwa kichwa. Angalia sasa, angalia sasa, wametaka kumwondoa. Sijui hata ni kwa sababu gani wametaka kumwondoa katika hii dunia, lakini wangejua boss Michael ni bosi mzuri, anaongea tu, lakini ni bosi mzuri, bosi mwenye upendo, bosi anayependa watu na mkarimu. Samahani madam, nitakuomba ukabadilisha kama unabadilisha haraka haraka tuweze kuondoka. Nataka niwahi, nataka niwepo pale hospitali niweze kumsaidia bosi wangu. Daktari, naondoka lini hapa? Mimi nasikia maumivu makali sana kwenye kichwa. Tafadhali sana, nataka niende nyumbani. Hao watu walitaka kunimaliza kabisa. Daktari, hebu niambie majeraha yangu yakoje? Nimeumia sana daktari, kwa sababu sitaki kuendelea kukaa hapo hospitali muda mrefu. Daktari, ninapokuwa nasikia hizi harufu za dawa ndo nazidi kuumwa, naugua kabisa, na wakati mwingine kabisa, yaani akili inakuwa haipo huko. Tafadhali daktari, tafadhali sana, naomba unisaidie. Mimi sitaki kuwepo hapa, nimechoka, nimechoka kweli kweli, na kichwa kinaniuma. Daktari, hebu nipe basi hata dawa, kama kuna sindano hata ya ng'ombe nichome, haya maumivu yaweze kunitoka, kwa sababu maumivu ambayo nayasikia ni makali sana. Daktari, kama ungekuwa ni mimi, yaani ungeelewa ni kitu gani ambacho ninachomaanisha, jinsi ambavyo ninaumwa, na ninaumwa kweli kweli, kichwa kinapiga ngwa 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 kama kinapiga mluzi. Daktari, kumbe nesi ndo umekaa mbele yangu.
Sikiliza nikwambie, ulivyoletwa hapa ulikuwa na majeraha ambayo yalikuwa yanavuja damu, na sikujua kama ungeamka muda huu, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu umeweza kuamka, na hilo ndo jambo la msingi. Unajua, nilikuwa nakulinda niangalie kama utaamka kwa hali gani, lakini unaonekana unaendelea vizuri. Nitakuchoma sindano ya maumivu, alafu utakaa utapumzika kidogo, ili tuangalie namna gani hali yako inavyoendelea. Kama utaendelea vizuri, tutakuruhusu na kwenda nyumbani, lakini tutakuomba uwe mvumilivu na uwe na subira. Unajua hao watu walikupiga na ulivuja damu nyingi sana. Kwa hiyo tukikuacha tu ukaenda, yawezekana likakupata tatizo na tukaja kulaumiwa sisi. Tafadhali sana, naomba unielewe. Natamani kwamba uponyeke na uendelee vizuri na maisha yako kama kawaida. Sawa? Mimi ni daktari ambaye natamani nikuone umesimama hapo. Eh? Kijana.
Aisee daktari, yaani ungeniona namna ambavyo walivyonipiga. Daktari, kipigo nilichokipata. Daktari, yaani siwezi hata kueleza. Na tamani ningewaambia polisi waweze kufuatilia jambo hilo ambalo nilikuwa nafuatilia, lakini nadhani kuna polisi ambao nao wanahusika na swala hilo. Kwa hiyo itabidi tu niwe mvumilivu, nisubiri nipone na niweze kuweka mambo sawa, niweze kujua kwamba yupi ni mzima, yupi ni ambaye ni miongoni mwao. Unajua haya mambo haya yanaweza kumpata mtu yoyote yule. Unajua watu wana kuangalia namna ambavyo ulivyo na wanatamani yani wakuingize tu kwenye matatizo. Ndivyo ilivyo, na mimi inaniumiza sana kwa kweli, inaniumiza. Mtu mwema anapigwa kiasi hiki, mtu mwema anafungiwa kwenye pango kwa muda mrefu. Jamani, hata bila kuogopa. Samahani kwa kukwambia haya, lakini sina mtu mwingine wa kuweza kumweleza kwa sasa hivi. Ni lazima nitoe uchungu niliokuwa nao.
Angalia, kama ni ishu ambayo unaona inaweza polisi wakakusaidia, ni bora ukazungumza na polisi kuliko kupambana mwenyewe. Hebu angalia walivyokutupa mtaroni. Kama je, raia wema hawakukuokota na kukuleta hapa, tungeshasahau habari yako. Uliletwa ukiwa hoi. Je, wangeamua kukumalizia ungeenda wapi? Tafadhali sana, fikiria tena. Maisha yako ni muhimu kuliko hata hicho unachokifuatilia. Japo naweza nikawa sijui unachokifuatilia, lakini kumbuka, wakikutoa uhai hautoweza kufuatilia unachokifuatilia. Kwa hiyo kuwa makini. Ni vyema kuambia mamlaka husika waweze kukusaidia kama inawezekana, kuliko wewe mwenyewe kupambana. Wanaonekana ni watu wabaya, wanaonekana wangeweza wakakumaliza, eh? Mimi nakushauri hivyo, na wewe katika akili yako utaamua ni kitu gani ambacho utataka kufanya. Pole sana, lakini utapona.
Bosi, ulisema hautorudi sasa hivi, lakini mbona umewahi bosi? Ama yule mwanamke mwenye kichaa amekuja kukufata. Unajua bosi, nilichokuambia kabisa, yule mwanamke mwenye kichaa muongezee kichaa zaidi aweze kuchanganyikiwa bosi. Bosi. Bosi umekuja, sikiliza nikuambie, kama ni yule mwanamke mwenye kichaa, mie nishamfukuza bosi, hayupo. Wewe tabasamu. Ama yule mrembo amekataa kula chakula ulichoenda kumnunulia bosi, amegundua mbinu zako eh. Eti bosi, sikiliza nikuambie bosi, yaani nilijua utakuja jioni. Mtoto mrembo yule ukimwangalia tu washiba. Boss. Boss, unaonekana ni mtu ambaye una matatizo mengi boss. Niambie mimi Babilu nikusaidie, Babilu nikusaidie bosi. Hivi Babilu, mimi na wewe waga tuna utani? Hata mara moja tu waga tunataniana? Sikiliza nikwambie Babilu, huko nilikotoka tayari nimeshavurugwa, na wewe usitake tena kunivuruga, sawa? We na mwenzako Omari, sitaki kelele ndani ya nyumba yangu. Na yule mwanamke akifika hapa, yule mwanamke mwenda wazimu, yule mwanamke ambaye anapenda kunitia aibu, mwambie asiingie katika ndani ya nyumba yangu. Mwambie amue chochote anachokitaka, hata akiamua kwenda polisi, wala hata sijali tena. Ananifuatilia kila mahali, amekuwa kama pumzi yangu. Yaani kila mahali hataki hata niishi vizuri, hataki nikutane na watu wengine. Yaani nimempata mwanamke mzuri, chonge na nyang'anyo kwenye mdomo wangu. Yaani anakuja ananifanya mimi nakimbia, namwacha mtoto mzuri pale. Kweli kabisa, huyu mwanamke ni mwenda wazimu. Mwambie sitaki kumuona hapa, na sura yake ya jana, miguu ya juzi, kichwa cha kesho kutwa. Sitaki kabisa kumuona hapa.
Hivi huyu mwanaume ananichukuliaje? Ananichukuliaje mimi Grace? Yaani ananiona kama ni mwanamke mpumbavu. Ananiona anaweza akanipeleka kama anavyompeleka Whitney. Yaani akanibeba beba tu kijinga, akanibeba kifala. Ndivyo anavyofikiria yeye. Hajui kwamba Grace nina akili kuliko alivyokuwa yeye. Anajidai Daniel Semkiwa na mimi naitwa Grace. Ha? Victor Vincent. Yeye ni nani bwana? Ni mwanaume gani mpuuzi tu huyu, kama walivyokuwa wapumbuzi wengine. Anataka kujidai kwamba yeye anaijua dunia nzima na kwamba yeye ni mkorofi kuliko dunia nzima. Hata sisi tunajua huo ukorofi ambayo yuko nao, lakini nitamshikisha adabu, nitamwonyesha kwamba mimi ni mwanamke, nitamweka aweze kupiga magoti mbele ya macho yangu, na kila wakati awe ananitafuta na kunifanya kama malkia wake. Mshenzi mkubwa huyu, hanijui vizuri mimi. Ha, Grace ni chuma kingine.